Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Wolper pamoja na kaka wa Diamond ambaye ni ROMYJONS. Huyu ROMYJONS anatafutaga nini huyu kwa watu?
Hana shida. Ni mtu fulani ambaye anakuja na comment kitu kidogo sana afu anapita zake.
Lakini kinakuwa na maana nzito sana.
Yani afu hata hawazi hapo ameshahamia sehemu nyingine kabisa. Ashasafiri kwenye page ya mtu mwingine tena, anaangalia hicho kaandika, huyu kaandika hivi, ana comment kidogo, anapita zake hivi.
Ana comment.
Kwa maana
By the way ni kwamba mastaa bwana wengi wamejitokeza kutoa hongera tofauti tofauti kwenda kwa Wolper.
yep.
Kila mmoja amezungumza lake, lakini kwa sasa hivi tuko na kaka wa Diamond Platnumz ambaye ni ROMYJONS.
Yep.
ROMYJONS ni mtu fulani hivi ambaye anapenda sana utani.
Kabisa.
Na baada ya kuona sasa kwamba Wolper kaweka wazi kwamba yeye bwana ni mjamzito, wengine wanasema amejifungua. So taarifa kidogo bado hazijawa na uhakika kwamba kipi ni kipi, lipi ni lipi kwa asilimia zote.
Kwa asilimia zote.
Je, kajifungua au bado?
Kabisa. Okay.
Ni kwamba Wolper bwana ameweza kuandika ujumbe huu kwenye akaunti yake Instagram kwamba maisha ya mahusiano ni kama vile safari ambayo unaweza kujua uko wapi kwa wakati huo, lakini huwezi kujua hatua ijayo itakuwaje, maana yote yanahitaji uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Tulianza kuibiana toka mwaka 2016. Kuibana manake Wolper alikuwa na Harmonize, ana mshikaji wake, hata yule inawezekana pia alikuwa na mshikaji wake na mpenzi wake.
Ana mshikaji wake. Kwa maana yake na demu wake.
So wakaanza kuibana ibana.
Mara moja moja kwa wakikutana.
Anasema tulianza kuibana toka mwaka 2016, nikamkosea sana tukaachana, lakini hakuwahi kunichukia. Maanake huyo mpenzi wake Rich Mitindo huyo. Tukawa marafiki wazuri sana kwa ushauri wa kibiashara na kuendelea. But baada ya maumivu mengi ya mahusiano, kwenye maonesho ya Sabasaba tukakutana tena kwenye biashara zetu wote tukiwa single mwaka 2020 huo. Tukaishi kwa upendo, tukafanikiwa kupata ujauzito kwa upendo usioelezeka. Naomba heshima unayonipa na upendo unaonipa udumu milele na milele. Anasema najua unajua kwamba nakuheshimu na nakupenda kiasi gani. Hilo halina ubishi wala mpinzani. Basi tumeshakuwa ndugu, sio wapenzi tu. Amini kwamba nitakuheshimu milele hati iweje. Wewe ndio mwanaume uliyenipa furaha ya milele ya kunifanya jina la Jack kubadilika na kuwa mama wa fulani. Sio jambo dogo, japo kwa Mungu ni jambo dogo, lakini kwangu mimi ni kubwa mno. Na kupongeza sana kidume wangu wa mbegu wa halali kabisa. Anasema niseme tu asante Mungu kwa hii zawadi, ni kubwa mno na inadhihirisha ukuu wako. Nina mengi ya kusema, lakini wacha niseme tu shukrani sana, ndo neno langu la mwisho zuri. Nakupenda mno wangu wako wa moyoni, Mama P Rich Mitindo. ROMYJONS akaja hapa akaandika na kusema kwamba Mama Paula.
Kwa sababu amesema Mama P na sisi mama huenda ni Mama Paula.
Sasa unasema Mama P, sasa wewe ni Mama Paula. Sasa baada ya kusema hivyo, Wolper hapa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba mimi ni mama yake mdogo na Paula, ila P ni mwanangu. Kwamba ila P ni mwanangu.
Okay.
DJ ROMYJONS.
Kwa manake yeye ni mama.
Kwamba mimi ni mama yake mdogo na Paula, ila P ni mwanangu.
Okay. Ni mwanangu, mtoto wake.
Umenielewa DJ ROMYJONS?
Okay. Kwa manake mtoto yupo. Kwa sababu mimi hapa nilikuwa napiga, nilikuwa kipindi unasoma, nilikuwa napiga miezi, nikaanza kusema kwamba kama alikutana tarehe 7 mwezi wa 7 siku ya 7/7, kwa mpaka si mwezi wa 5 mimba kama iliingia ule mwezi huo mwezi wa 7, kwa maana yake mtoto ameshazaliwa.
Au P au Mwezi wa ngapi?
Kama kwenye mwezi wa 3 hivi au wa
7, 8, 9, 10, 11, 12.
10
Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
wa 4 kuzaa.
Mimba nani kuzaa. Manake wa saba hiyo ndi mimba wa tano kajifungua.
Kama wa 8 huu mwezi huu kajifungua. Kwa maana yake ndio hivyo sasa, yani kwa maana yake mtoto huenda yupo.
Wewe umepigia 7 7 haraka haraka.
7/7 kwa sababu sina kusema kwamba tukakutana siku kwenye tukaanza tena mahusiano upya.
7 7 mapenzi yakaanza.
Kwa hiyo nikasema hawa kwa haraka haraka watakuwa ashajifungua. Umeona? Kwa fresh, lakini sisi tunawatakia kila la heri bana, kwa sababu tunafurahi sisi idadi ongezeke, huenda hapo unaweza kaja kata rahisi.
Hatuna maneno mengi.
Kakaja kuwa kata kabunge, kakatuongoza sisi tunataka watoto waje tu waje.
Kawaziri. Huyu hapa akaja akasema kwamba vitu vingine vya kipuuzi hata sio vya kufanya katika mambo ya msingi na serious. ROMYJONS. Kwamba vitu vingine vya kipuuzi hata sio vya kufanya katika mambo ya msingi na serious.
Kwa maana ROMYJONS kusema hivyo Mama Paula amekuwa amezingua.
Hawezi
Jamani, jamani, mbona kawaida sana tu utani tu. Wala ushamzoea.
Unajua wanaamini Paula, ukiongea neno Paula sasa hivi ni kitu kingine.
Sasa umeongea, unasema umepita na begi la madawa kulevya. Utakamatwa dakika zero. Kwa maana yake ni kusema tu Paula, Mama Paula, kwa maana yake Paula anamchukua vile ni mtu fulani, yani amesha yuko, yani ukiongea ni kipengele tosha. Paula tosha kabisa, ni mtu wa kujitegemea.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba da fala kweli huyu jamaa. Kwa sasa kwamba kaka ROMYJONS kina Richi kwamba kina Richi show zetu kumbe ni za moto. Huyu pia anaitwa Richard Alfred. Anasema kumbe, anasema kwamba kaka ROMYJONS kumbe kina Rich kaka zetu aga ni kina Rich show zetu aga ni
Okay. Okay. Unakuta naye ni Richard yule, Richard Mitindo. Yule ukimuita Richard hapo na Richard unapata na kirefu chake Richard eti.
Rich Mitindo si ndo
Unajua Richard ni watu fulani ambao wana wako mtaani kule, wakulima wakubwa sana.
kina Richard.
Sasa jina la kawaida sana. Sasa nijiite Richard ni kwa nini siweke Rich?
Kwani Richard ni jina bovu?
Si kama vile Petero au Paulo, yani wanayakataga, yani nasema wakati ni jina kabisa tu, jina la kawaida, lakini mtu
Kwani Richard ndo kifupi chake si Rich?
sasa labda ndo Richard.
Rich ndo kifupi cha Richard yeye.
Okay.
Mwingine anasema kwamba wewe tena fala sana. Kwa sababu kwamba Romy mwana umenifanya nicheke mno. Unaona, huyu mwingine akaja akasema kwamba hongera sana kipenzi. Hongera sana dada yangu. Hapo mwingine anasema kwamba nasemaje huyu? Jamani, malizieni malizieni mama Petiti bwana. Huyo Petimano huyo amekuja kusema malizieni mama Petiti bwana.
Jina likamilike. Sio kuweka P C P ni nini sasa?
Hongera sana kwamba wow, hongera sana my love.
Peti
I'm so happy for you too. Kwa sasa kwamba tunahifadhi huu ujumbe, tutakuja kutumia baadaye kama ukumbusho. Huyu mwingine anasema kwamba huu ujumbe umetuandikia sisi au mitindo. Eti huu ujumbe umetuandikia sisi au mitindo.
anaelezea mtu wajue sisi.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.